Mtazamaji wa Global TV, tupo katika wiki ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani ambayo inafanyika kila mwaka Desemba mosi. Nimefika katika chuo cha Buhare kilichopo Msoma mkoani Mara, ambapo tunazungumza na baadhi ya wanafunzi wa kike ambao wapo katika chuo hichi. Kwa takwimu zinatueleza kwamba idadi kubwa ya vijana kuanzia umri wa miaka 14 hadi 24 ni waathirika wakubwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi naitwa Idi Mumba. Sister, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Joan Robert. Nasoma NTA level 4.
Ndio.
Mwaka wa kwanza.
Katika wiki hii ya maadhimisho ya ukimwi, takwimu zinaonyesha wasichana au vijana wenye umri kuanzia miaka 15 hadi 24 ndio na maambukizi zaidi, haswa kwa wasichana idadi ni kubwa zaidi. Labda ni sababu zipi ambazo kwa upande wako wewe kama msichana ambao una raundi miaka hiyo zinapelekea kuwa na maambukizi mengi?
Sababu ya kwanza labda ukatili wa kijinsia. Unaweza kukuta binti amekataliwa nyumbani kwa sababu ya labda amefanya endeleo fulani au ametoa wazo fulani akakataliwa katika familia. Anaweza akajihusisha na mambo ambayo sio mazuri na pia hupelekea kupata gonjwa hilo la ukimwi.
Mfano?
Mfano ndoa za utotoni kwanza, pili ukatili wa kijinsia, ubakaji. Maana sasa hivi hawachagui umri. Wanaume ni watu wabaya sana ambao wanafanya vishawishi vya namna tofauti tofauti. Sasa hivi hadi ubakaji kwa watoto pia, sio wanawake tu au wasichana. Watoto wa chini ya miaka 10 unasikia labda amebakwa na anaweza akapata kupitia ubakaji akapata ukimwi.
Sister, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Peter Maisa, mwanafunzi wa mwaka wa 3 katika chuo cha maendeleo ya jamii Buhare.
Swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa mwaka huu, takwimu zinatoka kwamba wasichana ni asilimia kubwa zaidi ambao wanaathirika kati ya miaka 14 hadi miaka 24, wasichana pamoja na vijana, lakini idadi kubwa inaonekana ni wasichana. Ni kitu gani ambacho kimepungua kati ya wazazi pamoja na vijana, hasa watoto wa kike?
Hatuna uwazi kwa familia za Kitanzania. Wazazi wa Kitanzania hawana uwazi. Mzazi wa Kitanzania unaweza ukamwambia, ukamuuliza mama hii ni nini? Umempa kondom. Hii ni nini? Atakwambia ni mpira. Tupa ni mpira. Hicho ndicho kilichopungua. Hivi vitu tunakuja kuvipata vyuoni na mashuleni, sio kutoka katika familia. Mimi mzazi wangu hawezi kuniambia kondom ni nini. Na siwezi nikakaa na mzazi wangu akaniambia kondom ni nini. Na hata siwezi nikamfuata mzazi wangu nikamuuliza kondom ni nini. Siwezi. Kitu kilichopungua kutoka katika familia kuja vyuoni na mashuleni ni ile, yani kumwambia mtoto nini maana halisi ya kitu.
Unatoa wito gani kwa wasichana ambao wapo vyuoni na wale ambao wako mitaani ambao ni umri ambao ndio huo umri hatarishi, pamoja na vijana kwa ujumla?
Nikiwa kama afisa maendeleo mtarajiwa, naomba niseme tulicholetwa shuleni, tulichotumwa vyuoni na wazazi wetu na makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali zinazotusomesha ni kusoma tu. Hivi vingine vinakuja. Tunafundishwa ujasiriamali, unaweza ukatengeneza sabuni, unaweza ukatembeza chupi, ukapata pesa tofauti na ile mwanaume atakupatia kwa ajili ya anatalala na wewe ndio akupatie pesa.
Bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya wanafunzi wa chuo hiki. Sister, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakia.
Ni vitu gani ambavyo vinapelekea kwamba idadi kubwa ya wasichana inaongezeka juu ya maambukizi ya ukimwi?
Mimi kwa upande wangu nilivyoona kwa idadi kubwa sana inaongezeka kwa sababu gani? Tunakuwa katika swala zima labda utumiaji wa kondom, sisi tunakuwa hatuchukulii umakini lile swala. Kwa mfano hata kwa vile mtoto wa kike akaenda hata dukani kusema nataka kondom vile, kuna asilimia chache sana za mtoto wa kike hata kwenda dukani kusema nataka kondom, labda anakuwa anaona aibu au alikuwa, yani kwa sisi tushachukuliwa kama sisi ni wadhaifu wa kila kitu. Kwa hivyo ndo maana tunakuwa tupo juu sana katika kupata hili gonjwa la ukimwi.
Sister, habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia kuwa na furaha sana.
Vipi kwa upande wako, mwanaume akija kukutongoza na ukamkataa, ni ukatili sio ukatili?
Kwangu mimi naweza nikasema sio ukatili, inategemeana na yule mwanaume amekuja kwa njia gani. Mwanaume akija kwa njia nzuri inaweza ikawa sio ukatili, lakini mwanaume akija kwa ile njia ya kuforce na kulazimisha inaweza ikapelekea kuonekana kwamba ule ni ukatili.
Kwa hiyo mwanaume akikufuata, akikwambia au akikutongoza, utakuwa tayari kama hajatumia nguvu?
Itategemeana, kama hajatumia nguvu naweza nikamsikiliza kwa sababu atakuwa hajaniforce.
Kwa maana hiyo, kama wanaume wanakuja wawili, watatu, wanne, watano, 10, wakija taratibu, unaweza kukubaliana nao?
Hapana, sikubaliani nao, ila tutazungumza kwa sababu mtu kutongoza sio kwamba ni dhambi. Tutaongea, lakini sio kwamba kila mtu unayeongea naye basi unakuwa naye katika mahusiano.
Na mtazamaji wa Global TV, tumekutana na mkufunzi wa chuo hiki ambaye tutazungumza naye mambo kadhaa. Sister, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Halima Msitu, ni mkufunzi hapa Buhare Chuo cha Maendeleo ya Jamii.
Nini ambacho kimewasukuma mkaamua kuandaa kongamano hili?
Sisi kama chuo huwa wanachuo wetu wanapitia changamoto nyingi sana. Ukilinganisha pia wametoka sehemu mbalimbali, lakini pia kuna changamoto kama ya umri. Wanachuo wengi wetu sana tunawapokea wapo katika umri mdogo. Wengi wao hawajaweza kuhimili zile changamoto za kimaisha, ikiwepo na vishawishi kutoka kwa wanaume. Kwa hiyo tunawahamasisha vijana wetu, lakini pia huwa tunawakumbusha kuwa na stadi mbalimbali, lakini pia kuwa na namna ambayo kuwa wao katika namna ambayo wanaweza kujilinda juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia huwa tuna kampeni hapa, huwa tuna program ya kupima afya kwa vijana wetu, na kupitia kupima huko tunatambua status za wanachuo wetu.
Tumekutana na mkurugenzi wa shirika la Kivulini, ndugu Yasini Ali. Tunataka kufahamu kuna uhusiano gani kati ya ukatili wa kijinsia pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Na ukiangalia vina mahusiano ya karibu sana kati ya takwimu za ukatili na takwimu za maambukizi mapya hususani kwa vijana. Angalia maeneo ambayo yametajwa, kwa mfano ongezeko kubwa la maambukizi kwa Mwanza, utaona mkoa Mara, wapi. Mikoa hii bado ndio ina kiwango kikubwa pia cha ukatili wa kijinsia. Mikoa hiyo pia ina maambukizi, kiwango kikubwa sana cha maambukizi kwa vijana wa miaka 15 na 24.
Nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa vijana pamoja na wasichana?
Mimi nadhani stadi za malezi na makuzi kuanzia kwa wazazi, walimu. Angalia vyuo hivi ambavyo vinachukua watoto wanaokuja kusoma ngazi ya cheti na diploma. Watoto hao wanakuwa katika umri mdogo wa miaka 16, 17, lakini wanalelewa kwa uhuru kama inavyotakiwa kwenye chuo. Wengi wanakuwa hawajitambui, hawajisimamii na wanapoteza mwelekeo.
Mtazamaji wa Global TV, umesikia baadhi ya maoni ya wanafunzi wa chuo cha Maendeleo ya Jamii Buhare kilichopo wilayani Musoma mkoani Mara. Mimi naitwa Idi Mumba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.